Wakimbizi hao wa DRC wamepewa hifadhi ya muda na serikali ya Burundi katika mikoa ya Cibitoke na Bubanza, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Kambi ya Buganda iliyoko mkoani Cibitoke, ambao tayari ina wakimbizi 39,000 waliotoka DRC, imekuwa kimbilio la wakimbizi wengi.
Wenyewe tuko na tuko watu sana hivi, Mungu anasaidia, wanatuletea magari, tunatafuta toka hapa.
Hali ya maisha kambini ni magumu. Waliokimbia DRC walalamika uhaba wa chakula na mahitaji mengine ya kibinadamu, kama wanavyofahamisha wakimbizi hawa.
Chakula kuna kweli na njaa kinatuua, na saa hii hatuwapata banjirani wanjua kunatuletea chakula.
Hakuna hata kitu cha ukula tuko nacho hivi, watoto walikuwa wanakufa na njala hapa, hakuna chenye wanaweza kula mwaya masaa. Niko naomba tu watusaidie kama wako na chakula tuko tunalala hapa nje, mvua ikinyesha maana yake tunakuya hapa pembeni hapo kwa mbele ya manyumba tukasimama hapa.
Serikali ya Gitega inawataka wananchi kuwa watulivu na kuwapokea wakimbizi.